16, ndio. Ninaamini jumuiya hii ina dhamana kubwa sana, kwa sababu jumuiya ya wazazi humo ndani yake kuna wanawake ambao pia wako UWT, humo ndani yake kuna vijana ambao wako kwenye jumuiya ya vijana, ili mradi tu ni wazazi. Wazazi tuna jukumu la malezi kwa vijana wetu. Kwa hiyo na kipindi hichi ni kipindi cha kusimamia malezi, na tuna jukumu la kuelekeza vijana wetu. Vijana wanaoibukia saizi hawajui nchi ilikotoka, lakini tukizungumza ukweli, katika vipindi vyote vya awamu zote, sitazungumzia awamu ya kwanza, sitaifahamu sana, lakini hata awamu nyingine, hamna awamu ambayo imefanya kazi kubwa baada ya ile awamu ya kwanza kama awamu hii ya sasa ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Nyinyi waandishi wa habari mtashuhudia leo hii tuna fedha zinaletwa kwa ajili ya kujenga shule za msingi bila kumchangisha mwananchi, shule za sekondari bila kuchangisha mwananchi, vituo vya afya bila kuchangisha mwananchi. Nikija na takwimu tu za Songea manispaa peke yake, mtaona tuna shule mbili zimejengwa, na sasa kuna shule nyingine tena ya tatu ya ufundi inakuja na fedha tayari ishakuja zaidi ya bilioni 1.6. Kwa hiyo mtaona namna gani ambavyo awamu ya sita inafanya kazi. Sasa sisi kama wazazi, ni jukumu letu kuhakikisha watoto wetu, vijana wetu wanatumia zile fursa ambazo Mheshimiwa Rais amezifanya. Mkoa wetu wa Ruvuma una uchumi mzuri sana. Ukiingia kwenye kilimo mtaona leo NFRA wananunua, wote waliolima saizi wanapata mamilioni ya hela. Hiyo ni mahindi peke yake, hakuna kilimo kinachogoma katika mkoa wetu. Umeona wakati wa korosho watu wanauza, umeona kahawa, umeona safari wameuza zaidi ya 4,000 kilo moja. Lakini wakilima viazi, mnaona mkoa wetu una fursa za madini mbalimbali. Kwa hiyo sisi hatupaswi kuwa watazamaji. Kwa hiyo kama jumuiya ya wazazi tutakuwa na jukumu la kuelimisha vijana wetu watumie zile fursa, wasibaki tu wanaanza kudanganywa na watu kwamba maisha yenu magumu. Hakuna maisha magumu. Maisha magumu ukikaa utakufanya kazi. Ukifanya kazi kwenye mkoa wetu kila kitu kinakuwa rahisi. Mtakuwa mashahidi. Saizi umeme unafika vijiji vyote. Kwa hiyo ukikaa kijijini na mnaona saizi wimbi la watu kukimbilia mjini linapungua kwa sababu shughuli zao wanazifanya kule kule. Afya ipo huko, hata mkienda hospitali ya rufaa ya mkoa wagonjwa wengi wanatibiwa wilayani, hakuna watu wanajaa hapa. Wakija hapa ni kwa ajili ya rufaa. Kwa hiyo kazi ambayo inaendelea sasa ni ajira, na mtaona saizi Rais ameshatangaza ajira kwenye sekta ya afya. Vijana wetu wataendelea kuajiriwa, lakini wananchi wataendelea kupata huduma kule kwenye maeneo yao. Kwa hiyo mimi na wenzangu kwenye jumuiya ya wazazi naamini tuna kazi ya kukumbushana tu, hasa kuelekeza vijana wetu na kuwafunza au kuwakumbusha malezi mazuri ili tuweze kutumikia taifa letu, waweze kuishi maisha mazuri. Na mwisho kabisa, zawadi pekee tutakayempa rais kwenye mkoa wetu ni kuhakikisha rais anapata kura nyingi sana sana na mkoa wetu uongozi. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini wabunge wetu, madiwani, kwa sababu rais hawezi kufanya kazi na wabunge ambao watakuwa wanampinga, lazima wakae timu ambayo inaelewana. Tupate madiwani wa kutosha wa CCM na wenye viti wa serikali za mitaa na vijiji kama ambavyo wapo saizi, na mnaona matunda haya kwa sababu wote wanaongea lugha moja, wanaelewana. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawashukuruni sana, nawashukuru watumishi, viongozi wangu wa jumuiya. Mimi leo ndio naingia ofisini, naamini tutashirikiana na wenzangu.
Kwa majina naitwa Ramadhani Abdalla, ndiye katibu wa elimu, malezi na mazingira kwenye jumuiya ya wazazi mkoa wa Ruvuma. Leo hii nina furaha kubwa sana, nimempokea katibu wetu wa wazazi ambaye ni senior kweli kweli, na tunawashukuru chama makao makuu kutuletea mtu bingwa kabisa senior ambaye anakijua chama, ambaye anajua mazingira ya mkoa wa Ruvuma na Tanzania kwa ujumla, mtu ambaye amekitetea chama kuanzia miaka ya 90 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana, na mimi kama katibu wa elimu, malezi na mazingira kwenye jumuiya hii Nimempokea kwa mikono miwili na nitashirikiana naye kwa sababu sisi tumepewa majukumu, sababu sisi wazazi tumepewa mambo ya elimu, mambo ya mazingira, mambo ya afya. Kwa hiyo yote yapo kwenye idara hii. Kwa hiyo mimi kama katibu wako wa elimu, malezi na mazingira, ninakuahidi nitakupa ushirikiano na pale ambapo utahitaji kunituma mimi niko tayari, kwa sababu ni jumuiya ambayo hata juzi Rais Samia akasema kwamba jumuiya hii ina umuhimu sana ndani ya Tanzania hii, kwa sababu sasa hivi tupo kwenye utandawazi, spidi ni kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama wazazi tunahitaji tutoke mbele, twende kwa watoto zetu tukawaelimishe, tukawaambie hiki kikoje, hiki kikoje, isije baadaye tukapata kizazi ambacho sio kizuri sana. Kwa sisi jumuiya ya wazazi tumejipanga na nadhani tupo kwenye mikakati mingi, kwa sababu sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na wazazi tunasema uchaguzi huu serikali za mitaa, wazazi tuko mstari wa mbele kupatia ushindi Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi kama chama mkoa wa Ruvuma, kama alivyosema bosi wangu kwamba tunashirikiana na tuko pamoja zaidi kwa ajili ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi.